Halo, habari zenu, mambo vipi? Habari za asubuhi, kumekucha sasa, ni kwenda job. This is my outfit of today with dark blue. Si unaona eh? Nimependeza? Nimependeza au sijapendeza? Safari ya kazini, lakini kabla sijaenda kazini lazima nihakikishe kuku wangu, vifaranga wangu wanaendeleaje. Lazima nikague. Sisikilizi tu mtoto anasemaje. Lazima nikague nione wako sawa, wanaendeleaje. Sasa nimekuja kukagua. Jana niliwaambia kwamba asubuhi tutawanyang'anya mabeseni ili waokote chakula cha chini chote. Wakishaokota chakula cha chini kile chote, tutarudi kuwatoa nje hapa, tutawatolea hapa nje, nje ya keji hapa, tutawatolea hapa. Unaona hapa, tutawatolea hapa hivi, alafu tunasafisha keji yetu, tunasafisha vizuri. Tukishasafisha vizuri, then tunawawekea nini? Tunawawekea malanda mapya, na malanda yetu ni haya hapa. Unaweza ukaona huu mfuko, haya hapa ndo malanda haya, na mengine yako hapa. Tunayo mengi jamani, mengine haya hapa. Huu mfuko huu roba hili lote ni malanda. Kwa hiyo tuna asset ya kutosha. Kwa hiyo tuwatandikia malanda mapya. Tukishawatandikia malanda mapya tuwarudisha humu. Wakija kuchafua hayo malanda tunayowekea sasa hivi mara ya pili, maana yake nini? Tunawahamishia rumu ile kule kubwa. Tunaelewana sasa? Jana wameanza grower, lakini sasa wameshamaliza. Gladys, make sure you start now to clean here, you understand? Sasa hivi ili wakae safi hapa hapa, sio pasafi hapa, ili waweke chakula. Sasa si unaona? Ndio nataka nikuonyeshe sasa jinsi ambavyo wanaokota chakula chote. Na hiki kinyesi hakiwi kibichi kwa sababu malanda yalikuwa ya kutosha, hakiwi kibichi na wanakuwa vizuri kabisa. Sasa hivi hawako bize kuokota okota chakula, wanajua chakula hakijawekwa, lazima tusafishe kwanza tuwarudishie chakula. Sasa nataka nikuonyeshe chakula jinsi ambavyo chini wanaokota. Uchumi mgumu sio mwage mwage chakula afu uzoe mbolea na chakula ukatupe. We, una hela gani ya kununua chakula kila siku upeleke ukatupe na mbolea? Hakuna. Wanaokota chakula chote. Then from there tunafanya usafi, tunawapa chakula. Let's go tukasi tukaone. Naona bwana, mimi nataka tu nikuonyeshe wewe uone hapa chini. Unaona hapa chini? Unaona kuna chakula hapa? Acha nikushushie kamera kabisa. Unaona kuna chakula hapa chini? Zile punje ni kubwa sana, lazima utaziona tu. Unaona kuna chakula hapa? Wamemaliza. Wamemaliza chakula chote. Na hili jiko tunalitoa kwa sababu sasa halina kazi, wameshapata manyoya ya kutosha. Jiko hili nalo tunalitoa. Tukishalitoa hatuwawekei tena moto. Na nimelitumia hili jiko kwa miaka 2 sasa na limepasuka. Najiandaa sasa kuangalia kununua majiko mengine. Lakini hawa ndio broiler wetu. Nitaka tu nikuonyeshe hapa chini kwamba chakula kinaokotwa chote. Usikubali kuzoa mbolea na chakula kwenda kutupa. Usikubali kabisa. Unawanyang'anya vyombo, wanakaa kwa muda, wakishaokota chakula chao chote ndio wanakuja kusafisha. Kwa hiyo hapa tutawatoa nje, tutasafisha. Tukishamaliza kusafisha, tunawarudishia chakula, tunawarudisha humu ndani. Kwanza tunawarudisha wao, alafu tunaandaa chakula na maji, tunawawekea humu ndani. Umeona bwana? Si unaona wote wanachangamka na hakuna kifaranga kimekufa hapa. Hakuna kifaranga kimekufa hapa. Sasa hii kelele hii ndio ya kutaka chakula hii. Kelele hii unayoisikia hii ni ya kutaka chakula. Watapata chakula lakini baada ya usafi. Kwa hiyo sasa ni lazima wa usafi aingie sasa hivi kuufanya ili kwamba tuhakikishe tunawapa chakula kwa wakati. Kwa hiyo hii kelele unaisikia hii ni ndogo. Ukianza kuwafungulia mlango watoke humu ndio utaisikia kelele yake. Mimi nakupenda sana. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nitaka tu uone inawezekana chakula chote wameokota. Naona eh? Hakuna chakula na ndio maana uoni kuna anayedonoa chini. Hakuna anayedonoa chini, anajua hapa chini hamna kitu. Wengine wanapigana ngumi wale, umewaona wale wanadundana. Sio mchezo. Wakati wa njaa ukimsumbua mtu, ukimzingua na yeye anakuzingua. Kwa hiyo ndio hivyo. Nilikuwa nataka tu niwape hiyo, niwasalimie habari za asubuhi wapenzi wangu, Kadala Team nawapenda sana. Na mimi ninaenda kazini sasa.
Lakini before that nilikuwa nataka nione kabisa kila kitu kinaenda sawa na mambo yanaendelea. Sasa hivi Gladys atakuja kusafisha humu na baadaye nikirudi tutakuta wako katika room safi na tutaiongeza ukubwa kidogo. Nawapenda sana. Nilitaka tu uone mambo yetu yanavyokwenda. Si umeona? Si unaona? Si unaona wale pale? Unaona eh? Unaona eh? Yes. Hakuna chakula pale chini, ndio maana unaona hawako busy kuchukua pale chakula kwa sababu hakuna kabisa chakula, wamemaliza kabisa. Kwa hiyo watakuwa tu busy hapo, wanahangaika, wanapiga kelele mpaka kusafishwe kuwe safi. Alafu baadaye nitakuletea kukiwa safi, uone jinsi watakavyokuwa wana furaha. Wanajua ukiwasafishia, wanajua pakiwa pachafu pia wanajua. So tutaonana baadaye, mimi naenda zangu kazini, kirudi tutawasiliana au vipi? Tunaenda kulijenga taifa. Taifa kwanza, taifa kwanza. Si unajua kazi ni kipimo cha utu eh? Hey, let's go to work. Tukafanye kazi, tukawajibike. Maana ni majukumu Mungu ametugawia. Mimi nakupenda sana, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, lakini usiruhusu kifaranga chako kufa. Usiruhusu kifaranga chako kufa. Fuata utaratibu tunaopeana hapa na utaokoa vifaranga wako. Ciao. Ciao.